Hello, karibu tena kwenye channel yetu ya Matangazo Academy, na katika video ya leo utaenda kujifunza jinsi ya kuibrand account yako ya biashara ili iweze kuvutia wateja. Utaenda kuwafahamu ni vitu vipi vya kuzingatia unapofanya branding ya account yako ili iweze kuvutia wateja, watu ambao wanatembelea account yako. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni logo. You are a business. Unaweza ukawa ni mtu mmoja, ni watu 10, ni kampuni, ni nini, it doesn't matter. Kama haufanyi biashara kwa kutumia jina lako, unatumia jina la biashara, it's better basi ukawa na presentation ya jina lako. Kwa mfumo gani? Kwa mfumo wa logo. Na hapo kwenye logo uwanja ni mpana. Kuna watu ambao wanatengeneza logo kwa bei rahisi, kuna watu ambao wanatengeneza logo kwa bei kubwa. Kuna logo ambazo unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe tu mtandaoni. It's like that. Kwenye logo kuna uwanja mkubwa, lakini make sure kwamba akaunti yako ya biashara inakuwa na logo. Faida ya logo ni nini? Faida ya logo inakusaidia uwe memorable. Mtu anaweza asikumbuke jina lako, lakini akiona ile logo anakumbuka kwamba this is someone. Ndio maana ukiona tu logo unajua kabisa ni Tigo, ni Voda, hii ni NMB, ni CRDB. Kwa hiyo logo ni nembo yako ya kwanza kabisa ya kukutambulisha. Kwa hiyo make sure kwamba akaunti yako ya biashara kama unataka kuibrand vizuri ipendeze, hakikisha unakuwa na logo. Tafuta logo designers watakusaidia. Kitu cha pili ambacho kinapendezesha sana accounts ni profile highlights. Utaona hapo nimekuwekea mifano, hizo ndio tunaita profile highlights. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kwanza zinaendana na branding yako, yaani the way utakavyoziweka zinatakiwa ziwe zina match your branding, iwe ni logo, ni zile rangi ziwe zinafanana, inavutia sana. Lakini kitu cha pili zinakusaidia kuonesha unafanya nini kwa urahisi zaidi. Mtu akitembelea akaunti yako anaweza akajua kabisa kwamba unadili na 1 2 3. Unaweza ukazitumia hizo highlight ku highlight shughuli ambazo unafanya. Let's say ni product zako, service ulizonazo, delivery, wateja, testimonials. Ni nafasi ya mtu hahitaji sana ku scroll mpaka ashuke chini aone akaunti yako inadili na nini na nini na nini. Hapana, akipitia tu zile profile highlights anaona kabisa kwamba unafanya 1 2 3. Kwa make sure kwamba akaunti yako isikae inaboaboa. Weka profile highlights na ziwe zinavutia. Hicho ni kitu cha pili cha kukizingatia sana sana kwenye branding yako. Na kitu cha tatu sasa ambacho ndo kina value kubwa sana ni posti zako. Posti, kuna akaunti ambazo ukiingia, yani automatically you are impressed. Posti zimedesigniwa vizuri, zinapendeza, zinavutia. Mtu anaona kabisa kwamba hawa watu wako serious. Narudia tena mfano wangu wa Tigo, wa Voda, unaweza ukasema ni makampuni makubwa. Yes, lakini kuna wengine ni wafanyabiashara wadogo tu, lakini ukiingia kwenye akaunti zao unaona kabisa the way post zilivyodesigniwa, mpangilio wake unapendeza. Na kuna mipangilio mingi tu, just you have to make sure kwamba the way unavyo arrange posti zako zisikae yani hazivutii. No, try to be creative kidogo tu, jaribu kutengeneza style ya kuposti. Na kama una kulingana na biashara ambayo unafanya, inaweza ikawa ina it's official zaidi kama ni kampuni ni nini au ni biashara tu ya kawaida, it doesn't matter. Lakini kama una provide information, kuna zile posti ambazo mtu unakuta amejaza maneno, yani maneno ni mengi. Hapana, try to find a good design ambayo unaweza ukaweka, mtu anavutiwa. Hopefully mpaka sasa hivi umejifunza vitu vya kufanya, umejifunza ni vitu vipi vya kuzingatia ili uweze kufanya branding ya akaunti yako ambayo inavutia. Hakikisha kwamba akaunti yako inapendeza, usikubali kuwa na akaunti ambayo imekaa tu haieleweki, haivutii. Mteja anatumia muda mfupi sana kukujudge. Kwa hiyo you have to make sure kwamba akiingia tu kwenye akaunti yako hachomoki. Kwa hiyo zingatia branding ya akaunti yako, zingatia hivyo vitu vitatu na utanipa tu matokeo yake. Utaona the way ambavyo ina improve muonekano wa akaunti yako kwa ujumla na inakusaidia watu waweze kukuamini zaidi na kukuamini kwa haraka. So that's all for today. Make sure kwamba una like this video na una subscribe kwa sababu tuna upload videos nyingi. Kuna videos zinakuja za digitalmarketing, matangazo, jinsi ya kufanya matangazo ya biashara, ku attract wateja, vitu kama hivyo, sales marketing. Make sure kwamba una subscribe. Na kama ungependa kujifunza zaidi, tunapatikana pia WhatsApp. Namba hiyo hapo inaonekana, lakini pia kuna link kwenye description unaweza ukabonyeza, utakuja moja kwa moja WhatsApp, tutakuadi kwenye groups zetu za free training. Kwa that's all for today. See you on the next video.
Bye.